Kwa watu wa Mungu wenye kuishika Sabato. Kwa hivyo ni raha tu, ni kuenjoy, sio sheria. Mimi nimesikia, mimi nikusikia tu, sijaongeza chochote wala sijasoma maandiko. Haya, nimesikia ni raha tu, mna enjoy. Kwa hivyo ni wakati walimu wa Kiislamu dakika 15 utufahamishe hii Sabato ipo ama haipo, kwa sababu lengo ni hiyo tu, hakuna kitu kingine. Alafu nashangaa Wakristo nyinyi wa Jumamosi mngewatafuta mapasta pia wa Jumapili, mnawakanyaga sana jamaa. Ule mwingine mpeleke huko Shakahola na nyinyi mnawatupa motoni. Wakristo Jumapili, karibuni msikitini. Jamaa aliwapeleka Shakahola huko, mkafungishwa miaka sijui siku ngapi, mkaenda kumuona Yesu kaburini. Hao nao nasema ukishika Jumapili unaenda motoni. Kwa hivyo Wakristo Jumapili, karibuni msikitini, tunawapenda. Acheni na hawa jamaa.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao sasa nafikiri hamjambo, na kama mjambo ndio furaha kwetu. Tunamshukuru Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na kumtakia rehma na amani mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu katika imani, hawa ndugu zetu katika ubinadamu lazima tuonee huruma. Mwalimu wa kwanza alisimama hapa, hakutoa maneno yake, bali ametoa ndani ya kitabu cha Biblia. Sasa sijui hawa Biblia yao hawaielewi, wala Qur'ani pia hawaielewi, kwa sababu Biblia mwalimu aliyekuwa mwanzo ametoa aya nyingi tu kwamba Sabato ndiyo ilikuwepo, lakini ilipewa amri kwa wana wa Israeli. Na Qur'ani ukisoma, mwalimu naomba uiandae sura ya 5:48 Qur'ani.
5:48 Qur'an.
Iandae. Sisi Waislamu hatuna mashaka wala tujipigi kifua, wala Muislamu hawezi akapinga, kwa sababu ni amri ya Mungu, lakini kuna utaratibu wake umewekwa, na kila nabii anayekuja kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu alimjalia nabii yule kwa watu wake sheria zake na amri zake. Waislamu wa ulimwengu mzima wanaelewa kwamba Sabato ilipewa makabila 12 ya wana wa Israeli. Na huyu bwana Mkristo huyu mchungaji mdogo mdogo amekula mifupa ya samaki, bado hajakula minofu ya samaki. Akishakula minofu ya samaki atakuwa na sauti nzito, maana Biblia inasema ya kwamba, utakuwa anageuka, lakini sasa hivi bado anakula mifupa. Ametoa kwenye Qur'ani. Qur'ani ikaeleza kwamba kuna mji umepewa sheria ya Jumamosi. Sheria hiyo ya Jumamosi walipewa watu wa mji uko kando kando ya bahari, kazi yao ilikuwa ni uvuvi. Qur'ani wa Mtume Muhammad anatuelezea vizuri sana. Ukishuka katika sherehe hiyo aya, Mwenyezi Mungu anasema hii Sabato ilikuwa ni sheria kwa wana wa Israeli. Hebu ipige 5:48 Qur'ani.
5:48 kitabu cha Qur'an inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Kwa nini? Qur'ani imeteremshwa kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake,
Tena Qur'ani imekuja ili kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake ambao ni Taurat, Zabur na Injili. Endelea.
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Nini? Kwa hiyo Qur'ani ni kichujio, inatuonyesha maneno yaliyoharibiwa na maneno yaliyosalimika. Kwa hiyo Waislamu wala hatuna shida, tunayajua yaliyoharibiwa ni haya na yaliyosalimika ni haya. Kama ingekuwa sababu inatuhusu sisi Waislamu umati Muhammad tungeishika, lakini Qur'ani imeeleza vizuri kwamba ilikuwa ni sheria kwa wana wa Israeli. Endelea.
Inaendelea ikisema, basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia.
Ndiyo. Endelea. Endelea.
Na kila umma katika nyinyi,
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, na kila umma, Musa alikuwa na umma wake wana wa Israeli, Daudi vile vile, Nabii Isa vile vile, na kila umma katika nyinyi nani? Wanadamu.
na kila umma katika nyinyi binadamu.
Ndiyo. Tuliujalia.
Inaendelea ikisema,
Msomaji, muda mchache.
inasema tumejalia sheria yake na njia yake.
Hapo hapo na kila umma katika sisi binadamu, Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani amejalia sheria yake na njia yake. Sabato ilipewa wana wa Israeli. Nyinyi Wagiriama, Waduruma, Wakamba, Wachoni, Wakikuyu mnashika Sabato nyinyi Waisraeli. Kisha huyu akatoa Luka 2:17 anasema Sabato ilifanywa kwa ajili ya binadamu. Akauliza, nani binadamu hapa? Hao wote ni binadamu, lakini hajaelewa maneno ya Biblia. Biblia ikitaja binadamu wakati huo wanakusudiwa wale wale wana wa Israeli. Mungu aliwapenda sana, akamwambia Musa, nenda kawatoe watu wangu Israeli. Kwani wale wa Misri walikuwa si watu wa Mungu? Walikuwa ni watu wa Mungu, lakini mwanzo Mungu aliwapenda hao Wayahudi, akawa amewakaribisha karibu, ndio akawaambia kwamba kawatoe watu wangu Misri. Lakini hao mabwana bado wanang'ang'ana na Sabato ambao Sabato haiwahusu. Mwalimu ametambaa vizuri sana. Kwa mtu mwenye akili, mwenye kufuatiliza maandiko, atajua hao mabwana wamedandia roli kwa mbele.
Watagongwa waharibifu.
Wamedandia roli kwa mbele bila kuelewa wanaenda wapi. Hebu nipigie kitabu cha Ezekiel Walawi, Kutoka 31:16. Kitabu cha Kutoka haraka haraka, muda mchache.
Kutoka
31:16.
31:16 inasema, nimefika hapo mwalimu.
Twende haraka. Na pointi nzito, lakini muda mchache, na pointi nzito sana kwa hawezi jibu hapo.
Inasema
Hii Sabato hii nyambo haiwahusu ngo, mnang'ang'ana bure tu.
16 inasema, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato
Kwa ajili ya hayo Mungu anamwambia Musa, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato
katika vizazi vyao vyote,
katika vizazi vyao vyote.
ni agano la milele,
Ni agano la milele.
ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
Hii Sabato, hilo si andiko langu, Biblia yao ni ishara kati ya Mungu na wana wa Israeli. Hawa ni wana wa Israeli, hawa wanashika Sabato.